Halmashauri ya Wilaya ya Mkuranga imefanya kikao cha maelekezo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Maelekezo hayo yamefafanua hatua zitakazoongoza mchakato huo wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za wagombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Akizungumza katika kikao hicho, msimamizi mkuu wa uchaguzi wa serikali za mitaa katika halmashauri ya wilaya ya Mkuranga ametoa wito kwa wananchi pamoja na wagombea wa nafasi mbalimbali za uchaguzi.
D. Wito kwa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni namba 13 ya tangazo la serikali namba 571, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. E. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni ya 17 tangazo la serikali namba 571, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, wajumbe mchanganyiko na wajumbe wanawake wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi.
Naye mkuu wa wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Khadija Nasri Ali amevihakikishia vyama vya kisiasa hali ya ulinzi na usalama katika kipindi chote cha uchaguzi. Pia amewaasa wasimamizi wa uchaguzi kutenda haki ili kupata viongozi bora katika jamii zetu.
Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, nendeni kifua mbele, kafanyeni shughuli zenu za kisiasa kwa kuzingatia taratibu, na sisi yale ambayo tunapaswa kuyafanya kuhakikisha shughuli za kisiasa zinaendelea kuimarika ndani ya wilaya hii tutazifanya kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo msiwe na shaka lolote. Tumekuwa tukishirikiana kuhakikisha vyama vya siasa muda wote vinafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria, na kipindi hiki cha uchaguzi tutaboresha na kuendeleza jukumu letu ili kazi ziweze kwenda vizuri. Lakini nafahamu viongozi, msimamizi hapa, mkuu wa uchaguzi na wasaidizi wako tayari mmeapa. Na kiapo kile nilikuwa nakusikiliza hapa sio kiapo kidogo. Mmebeba uzito wa jukumu ambalo lipo. Sisi wananchi wa wilaya hii tunawategemea nyinyi kwenye kutenda haki. Nendeni mkatende haki. Nendeni mkasimamie kwa mujibu wa maelekezo na miongozo na kanuni za uchaguzi, ili sisi wananchi tuweze kupata viongozi watakaotuongoza katika miaka 5 hii. Kwa hiyo matumaini yetu wote sisi wananchi yapo kwenu, na nina imani mpaka mmefika kuteuliwa, serikali imewaamini.
Nao baadhi ya wajumbe walijitokeza katika kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Shukuru Ngweshani, ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwado, lakini pia ni mwenyekiti wa mashirika yasiyo ya kiserikali wilaya ya Mkuranga. Nimefurahishwa na kikao cha leo kwa sababu wametumia fursa. Kikawaida miaka ya nyuma wakati mwingine huwa hakuna vikao kama hivi ambavyo vinashirikisha wadau tofauti tofauti. Kwa hiyo na imani kwa maelezo ya msimamizi wa uchaguzi ambaye yeye ni mwenyekiti wa kile kikao kwamba turudi tukawahamasishe wananchi waweze kujiandikisha. Kwa nafasi yangu pia nitaweza kushiriki na NGO zingine kuambia pia wanapozunguka wapite kuhamasisha wadau wao ili waweze kuhamasisha watu wote wajisajili kwa hiyo kuanzia hiyo tarehe 10 mwezi wa tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. Watu wote wajitokeze wajiandikishe kwenye daftari hili.
Kwa majina naitwa Mwidini Yahya Zakaria, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkuranga. Kama mnavyojua waandishi wa habari, leo ilikuwa ni siku ya kikao cha vyama vya siasa kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Sisi kama Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mkuranga tumejipanga kwenye zoezi linaloenda kuanza tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 10 kwenye kuboresha daftari la wapiga kura, kuhakikisha watu walio wengi wanajitokeza kwenda kujiandikisha.
Maelekezo hayo ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 yamelenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki pamoja na usawa kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa.
Nikiripoti kutoka chumba cha habari, mimi ni Ahmed Saidi, Mkuranga DC.